DiamondPlatnumz Chibudi Chibudenga Simba baba lao. E bwana.
Yes, 31st 2021 itakuwa ni mkesha ambapo tutakuwa tunauaga mwaka 2021 then tunaukaribisha mwaka 2022. Umeona bwana? Sasa kuna kitu ambacho kime happen kwenye moja kati ya gang ambayo inashabikia WCB. Umeona bwana? Na moja kati ya mafans wa Diamond Platnumz wameona haiwezekani. Yaani hatuwezi tukawa tunasikia kwa majirani tu mara kuna launching album, kuna listening party na vitu vingine kama hivyo. Manake kwenye mkesha kutakuwa na listening party ya album ya Harmonize ambayo itafanyika pande za Palm Village. Itakuwa ni hiyo tarehe 31 usiku kuamkia tarehe 1. Umeona bwana? Na ni album ambayo imezungumzwa sana. Mle ndani kuna baadhi ya ngoma na zinafanya vizuri mpaka sasa hivi kama Outside, lakini pia kuna Teacher ambao ni ya mapiano na zinginezo nyingi sana. Sasa mimi nimekutana leo na post ya moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Umeona bwana? Huyu jamaa alikuwa amebeba bango na hili bango limeandikwa Diamond Platnumz, alafu kwenye mabano akaweka Simba. Umeona eh? Akasema tumechoka kusubiri, tunaomba hata cover tu ya album alafu tuishi nayo. Umeona eh? Alafu kwa chini akaweka kama hashtag fulani hivi WCB Wasafi, alafu akaweka sign fulani hivi account yake na vitu vingine kama hivyo, alafu akaweka picha likubwa sana la Diamond Platnumz. Umeona eh? Sasa hii inaonekana watu wanasubiri kwa hamu kubwa sana Diamond Platnumz atangaze ujio ama utayari wa kuachia album mpya. Manake kwa experience ndogo ambayo tuko nayo ni kwamba hakuna album nyingine ambayo imetoka zaidi ya ile ambayo alizindulia nchini Kenya, ambayo alifanya listening party pia kule Kenya, ilikuwa inaitwa A Boy from Tandale. Sasa sidhani kama kuna album nyingine ambayo Diamond Platnumz ame release na ameweka utayari wa kuiachia. Lakini kipindi cha nyuma pia tulisikia na tuliona kwamba Diamond alikuwa na posti anasema anakamilisha album yake, na maneno yalikuwa mengi sana kwamba mwaka huu hauishi bila Diamond Platnumz kuachia hiyo album yake ambayo alipanga kufunga nayo mwaka. Sasa anayefunga mwaka na album ni Harmonize ambaye anafanya rasmi listening party, na tunafahamu pia namna ambavyo maandalizi ya Harmonize huwa yanakuwa. Sasa mashabiki wa Diamond Platnumz wamechoka kuwa wanasikiliza tu mara Only One King ya Alikiba, wakija upande wa pili wanasikiliza EP tofauti tofauti ambazo zinatoka, na sasa hivi wamekuja kusikiliza kitu ambacho kinakuja tarehe 31 ni listening party ya album ya High School ya Harmonize. Sasa wanataka hata kama hayuko tayari kuachia album, basi awape cover ya album, wataishi nayo kama mafans wa Diamond Platnumz. Umeona bwana? Sasa kama ni shabiki wa Bongo Flava Tanzania, una kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na huyu jamaa ambaye ameomba Diamond awe tayari kuachia album kwa kipindi hiki? Yani mafans wamechoka kusubiri. Yes, hii ni Mwanza Digital, mimi nakusubiri kwenye comment.